Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala habibi. Asante sana. Anzia wapi? Nimeemewa. Kwa kweli nimeemewa sana. Takbir. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu inshallah niongoze na niweze kwenda kama ambavyo tunaomba sote tuende vizuri. Naomba nianze kutambua uwepo mwenyekiti wa idara ya wanawake katika Masjid Akram, dada yangu Bi Mwajuma Shah. Vile vile nitambue uwepo wa makamu mwenyekiti Bi Zainab Asman Kasoro, katibu wa idara ya wanawake pia Bi Zubeda Athmani. Lakini pia nitambue uwepo wa dada yangu mwenyekiti wa JUAKITA Ukhti Mariam, nashukuru sana. Kweli jamani, mimi ni dada yangu Amekuwa akinipa nasaha nyingi tu, nashukuru sana. Nitambue uwepo pia wa wajumbe wote wa idara ya wanawake, jumuiya mbalimbali zilizoko hapa, ndugu wananchi wenzangu, ndugu wanawake wenzangu nyote wa Kiislamu tulioko hapa, wanahabari, mabibi na mabwana si wapo Na mabwana nawaona wapo kwa sababu wanachukua makameramen, naona ndio wanaume. Kwa hiyo ndio mabwana hawa jamani. Kwa hiyo nikisema bibi na mabwana msije mkashangaa, hata na wanafunzi wapo, si ndivyo? Kwa basi naomba itambulike mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali yote naomba kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwa wazima na wenye afya na tukaweza kukutana hapa leo katika hafla hii ya Maulid ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pili, naomba niombe radhi, nilitamani tokea saa 1 maana saa 4 niko hapa, lakini wanasema wanadamu tunapanga na Mungu anapanga yake. Ila hata hivyo namshukuru Allah kwa kuniwezesha kufika hapa salama, alhamdulillah. Na salamu zenu sana Wazanzibari, maana sote tuko katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli leo tulikuwa tuna shughuli moja ambayo kwa mujibu wa wizara yangu nilipaswa lazima niwepo, ambayo ilikuwa ni Stop GBV Half Marathon. Na lengo lake ni katika masuala mazima ya kupinga vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo nikiwa wizara nasimamia, nilipaswa lazima kuwepo, na huku nataka kuja. Kwa hiyo mambo yakawa mambo, lakini inshallah tumshukuru Mwenyezi Mungu, na naomba radhi kwa hilo kuja nje ya ule muda ambao labda nilipaswa kuingia. Na pili, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa uongozi wa Masjid Akram kwa kunialika, na hasa kwa kupitia idara hii ya wanawake kwa kunialika leo hii kuja kujumuika nanyi katika mazazi haya ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwangu mimi hii si kualikwa tu kuja hapa, lakini kwangu hii ni heshima na thamani kubwa ambayo nimepatiwa na wanawake wenzangu. Na mimi inshallah kwa Mwenyezi Mungu basi nitaendelea kuithamini na kuheshimu hii heshima niliyopewa leo. Na niombe Mwenyezi Mungu basi aendelee kutuweka wamoja, maana wanasema wanadamu siku zote udugu si kuzaliwa tumbo moja, lakini namna gani ambayo mnaishi basi huo ndio udugu mkubwa sana. Kwa na mimi naomba inshallah, nasema nimeungana na familia ya wenzangu, nashukuru kwa kunitafuta, lakini na mimi kualikwa katika hafla hii kubwa na muhimu sana ambayo tunaendelea na maadhimisho haya ya mazazi ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nichukue pia fursa hii kuwashukuru wale wote ambao wamechangia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha kwa maulidi haya leo hii kuweza kufanyika. Tuombe Mwenyezi Mungu basi awape malipo mema wote kwa michango yao mbalimbali ambao wameweza kuitoa. Ndugu Waislamu wenzangu, kidhati kabisa, maana leo kwa mara ya kwanza nimelisikia hili, maana nilikuwa nauliza ingawa muda mchache sijapata kuuliza mengi sana, lakini nilikuwa na hamu niuliza kidogo, na nikaambiwa kwamba ndani ya Masjid Akram Kuna idara maalum ya wanawake. Kwa kweli hili ni jambo ambalo nasema ni jambo moja kubwa, tena kubwa sana, la kupongezwa na la kuigwa na wengine. Kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kusikia kama kuna idara ya wanawake ndani ya masjid. Mara nyingi tumekuta tumezoea kwamba uongozi wa masjid unakuwa ni wanaume watupu, lakini kuona kwamba kumeanzishwa idara maalum nzima ambayo inasimamiwa na wanawake, kama ilivyo idara ya wanawake, maanake wanawake wenyewe wanasimama kweli, kwa sababu dini yetu haikubagua. Walmuslim walmuslimati, hatukubaguliwa, ila kuna mambo lazima wanaume watasogea mbele, lakini kwenye masuala ya dini, kuongoza dini, kusaidiana, kuelimishana ni masuala ambayo sote tunapaswa kukumbushana, kuhimizana. Kwa hiyo kuwepo kwa idara hii ni jambo la kheri, ni jambo kubwa ambalo linaendelea kuweka wanawake pamoja, lakini pia katika kuambizana na kukumbushana yaliyo ya kheri na kukatazana yale ya shari ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake hawapendi tuwe tunayafanya. Kwa hiyo kwa hili basi niupongeze sana uongozi wa Masjid Akram kwa hili ambalo wamelifanya, na niombe sana kwa Waislamu wenzangu wote wa Tanzania, kwa maana pamoja na Zanzibar, kupitia misikiti yetu, basi tuige kitu kama hichi ambacho kimefanywa na wenzetu hawa wa Masjid Akram ili kuwa na uongozi wa wanawake ndani ya misikiti yetu. Lakini pia naomba nitoe pongezi zangu za dhati kwa idara ya wanawake wa Masjid Akram kwa kujikusanya pamoja, kwa sababu kuundwa idara ni jambo moja, lakini kulikubalisha hilo jukumu ni jambo la pili. Lakini uongozi mmetulia hapo vizuri, kwa hiyo mmejikubalisha na mkajikusanya kwa nguvu moja na mkaratibu jambo hili kubwa kwenye ukumbi huu mkubwa ambao umejaa wanawake wengi. Tumezoea wanawake kama hawa saizi labda tu kwenye maharusi na masuala mengine, lakini tuko hapa kwa jambo la kheri katika siku ya leo Jumapili, na hii kuonesha kwamba sote tulioko hapa manake tumekubali kwa jambo la kheri, au sivyo wenzangu? Basi Mwenyezi Mungu atulipe kheri sote, na kwa kila mmoja aliyetoka nyumbani kwa nia na azma ya kuja hapa, basi Allah abariki mguu wake na ukheri kwake, na atufutie madhambi ambayo tumeyachuma kwa kujua ama kwa kutokujua. Basi tuendelee kuwapongeza wenzetu hawa kwa hili kubwa ambalo wamelifanya, na hii ni kuonesha kwamba wenzetu hawa wana umoja, lakini wana mashirikiano ya kweli ambayo yamepelekea kufikiwa na kufanikiwa kwa maulidi haya leo hii kuweza kufanyika siku ya leo. Ndugu Waislamu wenzangu, usomaji wa Maulid unakwenda sambamba na kusherehekea mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama walivyofanya wanazuoni wetu wengi waliopita katika mwambao huu wa Afrika Mashariki, ambapo hapo awali tulikuwa tukihadithiwa kwamba Waislamu wa mwambao wa Afrika Mashariki hasa katika miji ya Lamu, Mombasa, Komoro na kule kwetu Zanzibar walikuwa wakipeana mialiko juu ya hadhara za Maulid, na hatimaye manufaa makubwa yalipatikana kwa watu kufahamiana, yani jamii zilikuwa zinafahamiana, kubadilishana mambo mbalimbali, lakini pia silka njema watu kuigana upande mmoja na mwingine, lakini tabia njema za Kiislamu. Pia waliweza kuanzisha biashara kati ya miji na miji. Haya yote chanzo chake ni hadhara na mijumuiko ya Maulid katika miji yetu, kama ambapo na sisi leo hapa tupo katika kulifanikisha hilo. Ndugu Waislamu, tukiwa hapa katika kukumbuka mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu wetu kujipamba na tabia zake njema na kufuata suna na mwenendo wake, kwani yeye ndio kigezo chetu sisi Waislamu. Na kama ambavyo Mwenyezi Mungu mtukufu alivyotuambia katika Sura Al-Ahzab aya 21, na naomba ninukuu kwa tafsiri: kwa hakika mnacho nyinyi kutoka kwa Mtume Mwenyezi Mungu kigezo kizuri cha kuiga kwa yule mwenye kutaraji thawabu kutoka kwa Allah na mwenye kuogopa adhabu za akhera. Aidha, inatupasa tufahamu kuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kuja kuikamilisha tabia njema na adabu nzuri, kama alivyotuambia haya pale ambapo alisema yeye Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimetumwa kuja kukamilisha tabia njema. Na vile vile alisema kwamba hakika ya mbora wenu na nitakayekaa naye karibu siku ya Kiyama Ni yule mwenye tabia njema zaidi kati yenu. Imepokelewa na Imam Bukhari. Kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema maneno hayo mema, je, leo mimi na wewe ni nani wa kupinga maneno haya? Hatupaswi. Wajibu wetu basi kufuata nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili na sisi Mungu akitujalia basi tufufuliwe pamoja na mtume wetu huyu, lakini pia tuwe naye karibu. Maana kama ukikaa karibu na mtume wake tunasema hiyo ni pepo ya daraja la juu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na sisi atujalie kuwa miongoni mwao. Hivyo basi, kwa mujibu wa aya na hadithi hizo, ni wazi kuwa sisi Waislamu tuna wajibu mkubwa wa kufuata tabia njema na kujipamba na mwenendo mzuri wa maadili mema, na ni jukumu la kila mmoja wetu kuhimizana kuwa na maadili mema, kwani jamii yenye maadili mema ndio jamii yenye uwezo wa kuishi kwa amani, umoja, maelewano na mshikamano wa kweli, kwa sababu hayo yote yanakwenda sambamba na tabia njema ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kushikamana na tabia hizo.
Niambie. Eh. Ah, tutachoma mzee, kwa sababu nataka aende na pikipiki tu watu tutachoma, ni bora tujue kabisa.
Sikuwahi yote ya mwanzo, lakini alipokuja hapa dada yangu Timaria alizungumza yale ambayo yalizungumzwa na baadhi ya waliopita katika masuala haya mazima ya hizi tabia njema.
Unaweka Kariakoo. Kuna namba ya mtu wa Kariakoo?
Kukosekana kwa tabia njema maanake ndio inapelekea mmong'onyoko wa maadili ndani ya jamii yetu, na tunaweza tukajiuliza, tunapata majanga mengi wakati mwingine mpaka tunajiuliza haya chanzo chake ni nini?
Basi mwambie basi asimamie mtu wa Kariakoo.
Chanzo chake maanake ni kwamba tumetoka katika mstari wa Mwenyezi Mungu na yani kuto kufuata yale matendo mema ambayo Mtume alishatusia tuyafanye. Kwa nikuombeni sana ndugu zangu Waislamu, turudini basi kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee kuzifuata nyayo njema za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili basi na sisi Allah aturidhie, lakini atuondoshee majanga yote ndani ya jamii zetu. Ndugu Waislamu wenzangu, tunapokutana katika sherehe hizi za Maulid, ni vyema kukumbushana katika swala zima la kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kama ambavyo Mtume Mwenyezi Mungu mtukufu katika Quran Surat Imran aya 104 aliposema, na naomba ninukuu kwa tafsiri: na iwepo kundi miongoni mwenu linawaita watu katika kheri na linaamrisha mema na kukatazana mabaya, na hao ndio waliofaulu. Na hili tunahimizwa sana kulifanya katika kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Lakini tujiulize tu, hivi mtu hajui kama yeye Muislamu anataka kusali sala tano kwa siku? Kwa nini kila muda anapofika zinasomwa adhana? Maana yake nini? Hakika ya ukumbusho wafaa wenye kuamini. Kwa hiyo na sisi tusichoke, tuendelee kutimiza wajibu wetu huo. Na jamii yenye kuamrishana mema na kukatazana mabaya, daima jamii hiyo hupiga hatua kwenye ustawi wa maendeleo ya maisha yao kiuchumi, kisiasa na kijamii. Katika hili tunasema tusijisifu sana, lakini tunashukuru nchi yetu ya Tanzania, alhamdulillah, kupitia dini yetu hii ya Kiislamu tumeona kwamba mashehe wetu, lakini watu mbalimbali waumini wamekuwa sana wakitumia nafasi ya kuamrishana yaliyo ya kheri katika hadhara mbalimbali, ukiachia tu zile hadhara za Ijumaa katika misikiti baada ya swala ya Ijumaa, lakini imekuwa ni katika maeneo mbalimbali tunakuwa tunaamrishana. Kwa hiyo hili sasa niombe sana kwa wanawake wenzangu, kwa sababu sisi wanawake tumekuwa tuna ile hulka kuona kwamba kutoa mawaidha ni jambo la wanaume peke yao. Akitokea mmoja wetu tunaanza huyo tena anaanza. Hili si jambo zuri. Hakika ujue kwamba unapomkumbusha mwenzio, hata kama utatumia maneno matatu, lakini ukimkumbusha jambo la kheri, basi hakika na wewe kwamba unapata fungu kwa Mwenyezi Mungu. Hasa nani jamani hataki kupata thawabu hizo? Na ni ndogo ndogo tu, kama kumtolea salamu mwenzio unapata thawabu. Kwa nini kumwambia maneno mazuri na ya hekima ambayo yatamjenga isiyo thawabu kwetu? Niombe sana kwa wanawake wenzangu, basi na sisi tujikurubisheni zaidi kwa Mwenyezi Mungu na tujikurubishe katika kuzungumza yale ya kheri, na tuachane na yale mambo yetu tunasema ndio wanawake tena. Naomba hayo tuyaache, maana hiyo pia nayo imekuwa ni tabia yetu. Ah, ndio wanawake utawaweza wanawake kwa umbea? Nani kasema mwanamke mbea? Hapana, wanaume ndio wambea, au sivyo? Watanisamehe. Lakini hakuna sifa ya ujana jike na umbea, ama siku hizi tunasema kuita ubuyu.
Vipi?
Hakuna sifa hiyo. Sifa ya mwanamke mwema ni katika kuzungumza yaliyo ya kheri, kuacha yasiyomuhusu, Na kukataza yale ya shari na kuwakataza wengine.
Vipi hapo Tabata ofisi iko wapi?
Kwa hiyo niombe sana basi kupitia sote tuliohudhuria hapa, lakini pia kupitia wale wenzetu ambao tutakuwa wanatufuatilia kama tulivyoelezwa hapa kupitia vyombo mbalimbali vya habari vilivyopo, basi na sisi tujipambeni na utamaduni huu wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya, ili nchi yetu na taifa letu liondokane na mabaya yakiwemo rushwa, wizi, vitendo vya ukatili na udhalilishaji, hasa hasa kwa wanawake wenzetu na kwa watoto wetu.
Sawa, samahani, hivi una mtu nje pale ambaye ana mashine? Eh. Hem, jaribu kuniulizia kama yuko wazi pale. Kuna issue ya haraka sana inahitajika sasa hivi. Design yake kinatakiwa printiwe tu basi. Kuprint tu. Naomba uniulizie basi kama yuko wazi hapo nitumie namba zake.
Na katika hili naomba niseme jamani, ni kwamba sasa hivi tumeona taifa letu la Tanzania, nikisema Tanzania kwa maana ya pande zote mbili za Muungano, tumekuwa tuna tatizo hili kubwa la udhalilishaji wa watoto wetu na kwa wanawake. Nadhani hapa sote mashahidi tumeshasikia wanawake wenzetu wengi tu wameshapoteza maisha yao kwa kipigo tu cha mume, si ndivyo? Ama kwa wivu ama sababu ambazo hazina msingi wowote. Lakini tumeshuhudia wale ambao hawajafa, lakini cha moto tunasema wanakiona, maana wanapigwa mpaka wanaingia ulemavu. Na sisi wanawake tunatizama tu hizo hali, hatusaidii, hatutoi ushauri, ama angalau kuna kuripoti kwa mwenyekiti ama wa kijiji, wa kitongoji ama wa kata, ama kwenye vyombo vingine vya sheria kupeleka hizo taarifa.
Naam.
Lakini tunashuhudia watoto wetu sasa hivi wanalawitiwa, wanabakwa na watu ambao wamejivika ngozi ya chui kwenye nyuso zao, wametokwa na imani na maadili mema ya nchi yetu, na wamekuwa kuwadhalilisha watoto wetu, hata wengine kupoteza uhai wao.
Bana kama 120 kwa 160 au 180. Nafikiri.
Haya yote ni masuala ambayo tunatakiwa tuyakemee kwa nguvu zetu zote.
Kwani ni kubwa sana hilo?
Na sisi tulioko hapa tupo wanawake wengi ndani ya huu ukumbi, na naamini kwamba humu ndani sote ni mama, sote ni wazazi, sote ni walezi.
Dogo. Sawa sawa.
Bahati njema tunaona watoto wetu wengine wamekaa hapo chini. Hawa na wao wanatakiwa kesho na kesho kutwa ndio wasimame katika hizi nafasi ambazo leo hii sisi tumezisimama, lakini wanapotezewa ndoto zao na watu ambao ni madhalimu, na kwa ile ile tu ya kuto kusikiliza yale mema ambayo tumekuwa tukihimizwa. Kwa hiyo niombe sana kwetu tuendelee kuhimizana, lakini pia tuendelee kukemea uchafu wote ambao unatokea ndani ya jamii zetu. Lakini pia kwenu wazazi wenzangu, nikuombeni sana. Bahati njema mimi kule Zanzibar nasimamia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kama ambavyo mwenzangu Mheshimiwa pacha wangu pacha ya Mheshimiwa Gwajima kwa upande wa Tanzania Bara anaangalia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Tunayoyafanya kwa pande zote mbili maanake yanafanana, lakini tumeendelea kuwa tunalia na kilio hiki cha ukatili kwa watoto wetu. Niombe kutoa wito kwa wazazi wenzangu na walezi tulioko hapa, tujitahidi kufuatilia mienendo ya watoto wetu. Sasa hivi dunia ilivyo, usimwamini mtu yeyote. Yule mumeo wa ndoa unaishi ndani, basi wewe muamini tu kwamba huyu ni mume wako, lakini kwenye mengine usimwamini. Sina maana kama wote wako hivyo, hapana, lakini katika hao waliokuwa sio, utamjua ni yupi? Hakuna ambaye kaekwa alama kwenye uso wake kwamba huyu ndiye na huyu siye. Maana yule mdhanie siye ndo ndiye, na unamdhania kwamba huyu ndiye, kumbe siye. Unaweza kuona jitu hivi hivi yani fulani sharo sharo fulani, ukasema ah, huyu muuni sana, kumbe wala huyo ndo siye. Lakini yule ambaye tunamuona kila wakati yupo kwenye mavazi yale ambayo tunasema mavazi ya heshima kubwa sana, anafanya mambo, anakwenda pahala pazito pazito, lakini huyo ndo akawa huyo mwovu ambaye tunamzungumza. Kwa hiyo tusimwamini mwanamume yoyote. Kama una safari zako nyumbani, watoto wako hakikisha unamwachia mtu salama. Usije ukasema eti nimeondoka kwenda kusalimia wazee kijijini, alafu watoto macha na baba peke yao. Wazazi wenzangu, chonde chonde, tusifanye hayo. Lakini tuna tabia zetu, utamaduni wetu wa Kitanzania kutembeleana, si ndivyo jamani? Anakuja mjomba wako, kaka yako, binamu yako na mwingine anakuja kukutembelea nyumbani. Nyumba zetu za kimasikini tunazifahamu, vyumba vyenyewe vitatu: chumba cha baba na mama, chumba cha watoto wanawake na chumba cha watoto wanaume. Kwa hiyo unaamua, kwa sababu huyu ni jamaa yangu, namlaza na watoto wako wa kiume, na wewe umekwenda kulala, huna wasiwasi wowote. Lakini yanayofanyika, bahati mbaya inawezekana usingizi wa kupitia wala usisikie chochote.
Inawezekana mwanao kashindwa hata kupiga kelele kwa sababu ameshatishiwa kwamba atauliwa, anashindwa kupiga kelele. Siku ya pili kukikucha tu yule mgeni wako anaondoka na anatafuta basi anarudi zake kilikotoka, huku mwanao tayari ameshaathirika.
Mmoja tu.
Nikuombeni sana, tupendane, tuendelee kuheshimiana, lakini usimwamini mgeni huyo yoyote.
Lisali moja haina shida. Anafanya bei gani?
Bora toa gharama, sikija kukutembelea, kamkodie gesti yoyote ya bei rahisi, bora ya hayo aje nyumbani kula na kuondoka.
Anafanya bei gani?
Na hivyo anakula mwenyewe, upo unahakikisha kwamba anamwangalia, anaingia mali watu unamwangalia, anaingia wapi huyu?
Sawa, haina shida. Nitumie namba zake basi nimsumbue.
Wakati huo wanao unajua ni kuengaenga, wanajua kwamba wamekaa labda sebuleni, wanaangalia television, watoto wako unawaona. Usije ukasema labda umejitia chumbani umekwenda naenda kupumzika, alafu mwanao umemwacha pale sebuleni na yule mgeni ni jamaa yako wewe ama jamaa wa mumeo. Lakini nakuombeni tusiamini. Kamkodie gesti ende zake huko, ikiwezekana mpe na pesa, mwambie ukijisikia kutamani chips na mengine ndio hivyo, jihudumie. Aje nyumbani napiga story mpo, alafu anakwenda kulala huko. Nadhani mmenielewa. Na ninasema haya sio kama tunapenda kama hatupendi watu, lakini tumeshashuhudia haya mambo. Na nimesema kwenye hizi wizara, baba waliozaa watoto waliowatoa kwenye migongo yao wanawadhalilisha. Je, utamwamini huyu ambaye ni jamaa yako wewe tu? Hapana. Hilo naomba sana. Lakini niwaambie pia watoto wetu wazuri walioko hapa, dunia ya sasa usimwamini mtu yeyote. Kuanzia hao niliowasema, ikiwa baba yako, ikiwa babu yako, ikiwa mjomba, ikiwa mwalimu wa madrasa, wale upande wengine wa dini nyingine, hata akiwa sijui mchungaji na majina mengine, usimwamini akanakuta njoo, kwa sababu imekuwa pia ni hulka. Wakati mwingine watoto tunawadhalilisha ndani ya maeneo yetu ya dini. Mtoto anabakishwa peke yake kwa kudhani labda mwalimu wake anataka kumtuma na hana wasiwasi, lakini bahati iliyo mbaya sana, watoto hawa baadhi yao wanadhalilishwa. Na kwa mwamvuli wa dini ambao mtu anajivika, ni ngumu kwa jamii kuweza kufikiri kwamba anaweza akafanya. Na tunasimama baadhi yetu tunakataa kabisa, hapana, tusikatae, bali tupitisheni uchunguzi. Na kupitisha uchunguzi jambo la mara moja, mtu na tabia yake, ukiamua kumtegeshea unampata. Tutegeshe tuone ukweli wa jambo ambalo linasemwa. Kwa hilo niombe sana na watoto wetu, inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kukulindeni, na tuendelee kuomba dua nyingi, kumwomba Mwenyezi Mungu atulindie taifa letu ili liendelee kuwa taifa imara, taifa bora lenye watoto bora ambao watakuwa vizuri kwa amani, utulivu, lakini watakuwa kimwili na kisaikolojia nao watakuwa vizuri sana. Na katika hilo sasa, kabla sijamaliza, basi niombe pia kutoa wito kwetu sote kuendelea kudumisha amani na utulivu tulionao na kushikamana kwa kitu kimoja. Sote sisi Tanzania ni wamoja, ili tuendelee kujenga nchi yetu na kuleta maendeleo ya haraka kwa maslahi mapana ya taifa letu. Lakini vile vile niendelee kukuombeni wanawake wenzangu, tuzidi kushikamana na kujiendeleza kielimu na kiuchumi. Jamani, elimu na uchumi sambamba na kusimamia wajibu wa kulea jamii yetu katika misingi na maadili mema. Nimesema hapa kiuchumi, nimerudia mara mbili kwa sababu kweli tusome madarsa, tusomeni elimu yote, elimu ya dunia na akhera. Tumehimizwa kusoma, ndio maana tukaambiwa tutafute elimu hata kama iko China tuifuate. Na tunaona alhamdulillah wanawake walio wengi sasa hivi huo mwamko ni mkubwa, lakini tusisahau kwenye swala zima la kujiimarisha kiuchumi ili tuondokane sasa na kuwa wategemezi. Sijapata maelezo mengi sana kupitia idara yetu hii ya Masjid Akram, ila naamini inawezekana na wao kwamba tutakuwa nacho kitengo kizuri cha kusimamia hata vikundi labda kupitia kwa wanawake ambao wako pamoja. Kama hakipo, kwa sababu sijapata maelezo, kama hakipo basi niombe tuanzisheni vikundi ndani ya maeneo yetu hata haya ya dini. Tuundeni vikundi ambavyo vitakuwa tunasema vya kiuchumi. Tukisema vikundi hata vya jasiriamali, tukianza na sasa hivi fursa zipo. Bahati njema Rais wetu Dr. Samia ameweka fursa za mikopo mbalimbali ambazo tunakopeshwa ili tuweze kujikwamua kiuchumi. Basi hilo ningeomba kulitolea wito ili basi tuweze kuimarisha uchumi wetu, tusiwe wategemezi na tusimame katika kulea familia Zetu kusaidiana na wenza wetu. Na jingine ambalo ningeliomba kwenu sote kwamba sote basi tuendelee kuwaombea dua na kuwaunga mkono viongozi wetu wakuu wa nchi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, vile vile kwa wale wenzangu tunatokea Zanzibar na rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hawa ni viongozi wetu wa taifa la Tanzania, mmoja ambaye anaongoza upande wa Tanzania nzima na Dr. Mwinyi kwa upande wa Zanzibar. Lakini katika kuombea dua za kheri, basi tuombeeni wote ili Mwenyezi Mungu aweze kuwapa wepesi, aweze kuwasimamia na kuwaondoshea yale yote mabaya ambayo huwa yanapangwa na wale wasiopenda maendeleo ya nchi yetu. Lakini kuombea kwetu dua manake ni katika kuona pia Mwenyezi Mungu azidi kuwasimamia na wao kuwa imara zaidi, ili kuweza kutusimamia sisi Watanzania wenza wao, ili basi taifa letu liendelee kuwa taifa moja, taifa ambalo limejaliwa amani na utulivu mkubwa sana. Na mwisho basi naomba nimalizie kwa kuishukuru idara ya wanawake wa Masjid Akram kwa kuandaa shughuli hii, lakini si kuandaa tu peke yake, na kunialika leo hii mimi Riziki Pembe ambaye natokea Zanzibar kuja kujumuika nanyi katika mazazi haya ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Niambie.
Na kushukuruni sana na nimefarajika sana zaidi ya sana.
Ku
Lakini pia nikushukuruni waalikwa wenzangu nyote.
kwa hiyo linaprintiwa Mwenge, si ndio?
Naamini msingekuja hapa hata pasingependeza, lakini kuja kwenu kwa wingi imesaidia kupamba shughuli yetu hii.
Ubungo linaprinti.
Basi nyote hongereni na asanteni sana, na naomba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu mtukufu ajalie kheri nchi yetu, atuongozee vijana wetu, atuongozee vizazi vyetu, lakini atulindie pia wazee wetu ili wasije wakabambikiziwa yale ya kwamba wazee hawa washakuwa watu wazima, macho yameshakuwa mekundu, vijana wakasema vinginevyo.
Nakutumia basi.
Lakini pia nisije kusahau niwapongeze sana idara ya wanawake ya Masjid Akram kwa kazi mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya, na hasa kwa kutoa misaada ya kijamii kwa Waislamu mbalimbali, kama ambavyo hapa mwenyekiti alizungumza, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa wanatoa misaada hiyo, lakini hata kwa watoto mayatima.
Naomba unitumie basi. Yaani nitumie tu lile bana, alafu niangalie nitafanyaje. Nitumie kwa mfumo wa documents.
Na hili basi niombe sana, ni wajibu wetu hasa kuwasaidia watoto mayatima, kwa sababu vaa kiatu cha, yani yule mzaa mtoto ambaye ameondokewa na mzazi wake ama wazazi wake, vaa kiatu chake, afu mfikirie kama ni mtoto uliyemzaa wewe tumboni mwako, afu jifikirie ndio umeondoka, mumeo hayupo, wewe hupo, ama wewe upo, mumeo hayupo, lakini huna uwezo. Fikiria mwanao angekuwa anaishi katika hali gani. Basi ukilifikiria hilo tu, basi na ujiwekee azma ya kusaidia hata mtoto mmoja kwa nafasi ya uwezo Mungu alikujalia. Lakini ikizidi basi na wewe ongezea. Hata ukibahatika kumnunulia mtoto stationery, wakati kama huu tunaelekea Januari kesho kutwa, mtoto ambaye unamjua ni yatima, basi msaidie mkoba na vifaa vingine, na yeye ili aweze kufurahi kama watoto wengine. Kwa hiyo hongereni sana dada wanawake kwa misaada hii ambayo mmekuwa mkitoa, na inshallah basi naomba niseme sina kingi na mimi, lakini basi nasema na mimi nitashirikiana na nyinyi katika kuona mambo haya mazuri na ya kheri tunaweza kuyafanikisha kwa pamoja, kwa hicho hicho kidogo ambacho na mimi Mwenyezi Mungu atakuwa ananijalia.
Takbir!
Baada ya hayo basi naomba nimalize na kusema jamani, asanteni sana, karibuni sana Zanzibar. Zanzibar ni njema, atakaye na aje, lakini tunasema aje aliye mwema, aliye mbaya abaki aliko asije. Lakini Zanzibar ni njema na inapokea watu wote, mkaribie, mje mfurahi. Kuna maeneo mazuri ya kupumzikia, kuna bahari nzuri, beaches nzuri sana, lakini mandhari yenyewe tu ukija mwenyewe utasema kwa nini mimi sikuja. Najua miongoni mwenu hapa mpo ambao hamjawahi kufika Zanzibar, tena wala sio mbali. Ukipanda ndege dakika 20 umefika, ukipanda boti saa 1:30 haizidi, umeshaingia ndani ya visiwa vya marashi ya karafuu. Mwenyezi Mungu aturudishe salama nyumbani kwetu na tuendelee kuombeana kheri, tutakiane mazuri, na inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda sote wa Tanzania. Nakushukuruni sana na asanteni sana. Jazakallahu khair. Takbir.
Allahu akbar. Wa babil khairi jannatu naim.
You deserve.
Maneno yako kuntu, umepita nyanja zote, wallahi na darasani umekaa. Mungu akulipe, tumepata faida. Sasa hivi wanakamati, ni ule muda wa kugawa ice cream na wengine tunajitayarisha, tunatakiwa tukaswali, muda wa swala umefika. Mheshimiwa Waziri mwenyewe amesema anashangaa kuona Muislamu swala tano huna hata swala moja. Kwa hiyo tunalifanyia kazi. Uko vizuri mheshimiwa, darasani ulikaa, inshallah Mungu akulipe.